Sisi kama umoja wa vijana na kama vijana wa itifaki wilaya hii ya Tarime, tusingependa kabisa kusikia kijana yuko katika mlango wa mtu ambaye bahati mbaya au bahati nzuri jina lake limebaki la huyo mtu alikuwa akimdhania kwamba anafaa, alafu akawa ni mwanzo na ni chanzo cha kuwa analeta vurugu katika mitaa yetu. Kama jina la mtu limebaki, sio kwamba limebaki kwa sababu hafai, hapana. Kama kijana lazima uamini wakati wake ulikuwa bado. Kwa ni lazima tubebe dhamana ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunakipatia ushindi chama chetu cha Mapinduzi kwa yeyote yule atakayeletwa na chama, upande wa udiwani na upande wa ubunge. Kwa rai yangu kwa vijana wenzangu wa Tarime, majimbo yote mawili, tusiwe wa kwanza kubeza na kunung'unika kwa maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa leo fulani hajaja na wewe usifanye kazi ya chama, hapana. Fulani hajaja ila chama kimefanyaje? Kimerudi. Tufanye kazi ya chama. Sisi tunaelewana jamani? Awi. Na waombeni sana, ombeni sana. Lakini nikumbushe jambo. Tutume tu salamu kwa wapinzani. Chama chetu kinafanya siasa safi. Na ninawaamini sana vijana wenzangu wa itifaki. Tunafanya siasa safi kufata maagizo na maelekezo ya chama chetu kwa ngazi zote, wilaya, mkoa mpaka taifa. Lakini wapinzani wasitumie mwanya huo wa viongozi wetu wa kitaifa, mkoa na wilaya kwamba vijana punguzeni labda fujo, msifanye hivyo ndio wawe kwa sababu. Hapana. Wakituchokoza, maana tunawasikia mitaani wanasema uchaguzi mwaka huu tutashinda, tutapigwa, tukishindwa je tumedhulumiwa. Wakituchokoza hatutasita kujibu mashambulizi ya kutuchokoza. Hilo kabisa niwaambieni kabisa na vijana wenzangu mtuelewe, tuko kwa pamoja kwa kauli moja. Wakituchokoza katika uchaguzi huu wa mwaka 2020, na atakayeonesha anaweka kizingiti cha kushindwa uchaguzi wetu, CCM kushindwa, huyo ni halali yetu. Yaani huyo nawaambia kabisa vijana wenzangu wa itifaki, huyo ni halali yetu. Maana sisi kama maadili tunayajua, kama ni watu wa kuheshimu wa kwanza sisi, kwa sababu ya maelekezo ya chama chetu. Na ndiyo maana kura za maoni zimepigwa, tumekuwa wapole mpaka vikao vya chama vimeanza. Sasa yeyote atakayeleta kutushindisha, yani kutukwamisha hapo, kutukwamisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, aisee, anawaambia naomba vyombo vihusike, vyombo vinavyohusika watu waache. Tutafunga buti, tutaingia vitani. Lengo ni Chama cha Mapinduzi kushika dola, sio kushiriki uchaguzi. Lazima tushinde uchaguzi. Kwa hiyo, kwa hayo machache niliyoyasema, naomba sana, naomba sana vyama vya upinzani mwaka huu kwa wilaya ya Tarime mwe makini sana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tuko fiti, tumejiandaa kikamilifu, vijana tuko rada, na kwa chochote kile tuko tayari, ila mkituchokoza tu ndo mtaona hizo shida zote. Lakini tukifanya siasa safi ambazo zinaongelewa na viongozi wetu wakubwa, hakika mtatusikia, yani hamtatuona kabisa, mtatuona siku ya kupiga kura. Lakini mkileta kama kuna kuziba kauzibe kaushindi wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni halali yetu. Awi, awi, pamoja tunaweza.
Lakini hakika tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa, na sasa hivi tutamwangusha rais wetu Dr. Joseph Pombe Magufuli. Wilaya Tarime, majimbo yote tunaenda kuyakomboa kwa sababu tumejipanga na tuna uwezo na tuko tayari kwa lolote. Cha msingi upinzani wakae pembeni.